Tarajiwa kuendelea kupungua katika maeneo mengi nchini kufuatia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Kifua Kikuu na Ukoma kwa kushirikiana na Idara Kuu ya Magereza kuandaa mpango wa kuendesha vikao elekezi na uchunguzi wa TB katika magereza makubwa ya mikoa 15 nchini na sehemu za maeneo yenye msongamano wa watu. Hayo yamesemwa na meneja wa Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Kifua Kikuu Dr. Beatrice Mutayoba katika kikao elekezi kilichofanyika katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam, ambapo amesema mpango huo utasaidia kutokomeza maambukizi ya kifua kikuu katika magereza.
Wizara sasa tumeona tunapoelekea kwenye kutokomeza, maana tunalenga sasa kutokomeza ifikapo mwaka 2030, tuongeze juhudi sasa kufikia haya makundi ambayo ni hatarishi zaidi, pamoja na juhudi kubwa sana ambazo tumezifanya na hatua kubwa tulizopiga kama nchi katika kudhibiti kifua kikuu, lakini sasa tunaweka juhudi zaidi kufikia haya makundi hatarishi ikiwemo maeneo ya magereza. Kwa hiyo sasa mpango huu leo tunazindua hapa kama mlivyosikia na kamishna wa magereza. Tunafanya kazi kwa pamoja, tumekuwa tukifanya wote kazi pamoja, lakini sasa tunashirikiana zaidi katika kuhakikisha kwamba tunapima wafungwa, tunawapima mahabusu, tunaweka taratibu za kuhakikisha kwamba tunapunguza maambukizi ndani ya maeneo haya.
Naye kamishna wa magereza, sheria na uendeshaji wa magereza Uwesu Ngarama ameahidi kutoa ushirikiano kwa Wizara ya Afya ili kuhakikisha wanadhibiti maambukizi ya kifua kikuu katika magereza nchini, ambapo mganga mkuu wa magereza Dr. Hassan Kwiche amesema licha ya changamoto za msongamano wa wafungwa na mahabusu katika magereza, watashirikiana na wadau mbalimbali ili kutokomeza maambukizi ya kifua kikuu nchini.
Sana. Au ningeweza kusema haitofautiani na jamii ilivyo, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, waliopo hapa ndani ni wanajamii ambao kuna siku anakuja, siku anaondoka, siku anakuja. Kwa hiyo sana sana inatoa picha tu kwamba aina hii ya maradhi basi kuna jambo hata huko uraiani nako lipo, lakini hali sio mbaya sana, ingawa ugonjwa upo.
Kwa hiyo tuna mafanikio kifupi yapo kwamba tumebadilika sasa, tumejenga at least vituo vya afya ambavyo tunaweza tuka accommodate community imetuzunguka pale nje na staff, lakini bado wafungwa wetu treatment kwa sababu za kiusalama wao wanatibiwa ndani na wakizidiwa tunawarifaa kwenye hospitali zetu za serikali ambazo zinafahamika.
Takwimu za mwaka 2017 kutoka Shirika la Afya Duniani WHO zinaonyesha kuwa takriban watu zaidi ya 154,000 duniani wanaugua kifua kikuu kila mwaka, huku takriban watu 27,000 hufariki kila mwaka kutokana na ugonjwa wa kifua kikuu. Siku moja baada ya kuripotiwa vifo vya watu wawili vilivyotokea baada ya wanyama viboko kuvamia mtumbwi katika bwawa la Milala manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, kikosi cha askari wanyamapori kimewasili katika bwawa hilo ili kuwadhibiti wanyama hao wasiendelee kuleta madhara zaidi. Meneja wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori katika pori la akiba la Rukwa Lwafi, Pasco Mrina, amewahakikishia wakazi wa kata ya Shanwe kuwa matukio ya vifo hayatajirudia tena. Kwa taarifa zaidi na Hosea Cheo kutoka mkoani Katavi.
Juhudi za kutafuta mwili wa marehemu Matthew Chigona aliyefariki na mjukuu wake Timothy Pius wakiwa na mtumbwi wakivua samaki ndani ya bwawa la Milala zimezaa matunda. Tayari mwili wake umepatikana.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuwa tumefanya jitihada ya kutafuta mwili tumeupata, na pia tumeshirikiana na askari wa wanyamapori na Tanzania polisi vile vile walikuja.
Kupatikana kwa mwili wa mwalimu Matthew Chigona kumeenda sambamba na kuwasili kwa askari wanyamapori katika eneo hili la Milala, lengo likiwa ni kutafuta suluhisho la kudumu la kukabiliana na wanyama jamii ya viboko.
Kwa hiyo hao askari wataendelea kuwepo hapa, sio kwamba wamekuja wanatoka, ili kusaidia sasa kuhakikisha kwamba hawa wanyama kwa kipindi hiki ambacho tunaendelea na ufumbuzi wa haya mambo mengine niliyosema mawili, hakutokei tena tukio la mwananchi kuumizwa.
Katibu tawala wa mkoa wa Katavi Abdara Malela amefika eneo la tukio Na kukubaliana na kauli ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori ya kufanya doria hapa bwawani.
Lakini kwa kadhia ambayo imetokea jana ya watu kupoteza maisha, askari hawa wameletwa hapa kwa ajili ya kufanya doria, kulinda wananchi, lakini pia kuwalinda hao wanyama, na watakuwepo hapa kuangalia tabia za wanyama kama kuna shida yote imetokea, kwa sababu historia tunaambiwa hapa wanyama hawa hawajawahi kuua mtu.
Pamoja na pongezi kwa mamlaka ya wanyamapori, wenye viti wa serikali za mitaa kuzunguka bwawa la Milala, wao wanataka suluhisho la kudumu la hawa viboko.
Kwanza nimefarijika kwa uwepo wa askari, kwa maana ya askari wenye mamlaka ya kushughulikia wanyama.
Mimi naamini kabisa uwepo hawa amani itarejea tena. Kwa nimefarijika sana kuwepo kwa askari wanyamapori.
Kiwango hiki cha askari na waona hapa hawataweza kumudu kuweka doria maeneo yote.
Je, haya mashamba ambayo sasa wakiwepo hapa yatakuwa yanaliwa, je, kuna fidia watawalipa?
Kwamba mtu anapojeruhiwa, anapouawa au mazao yake au mali yake inapoharibiwa na wanyamapori ni kiasi gani alipo. Kanuni imefafanua. Sasa kwa wananchi kama hawa ambao tayari mazao yao yameharibiwa, kinachotakiwa ni kutolewa taarifa. Wakishatoa taarifa, sisi kama maafisa kwenye ngazi za wilaya kwa kushirikiana na maafisa ugani kwenye maeneo husika tunafanya tathmini ni kiasi gani mazao yameharibiwa na malipo yanafanyika kwa heka.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.